Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza leo. Mungu ametupa neema ya kujifunza, na leo tuna topic inasema umaskini wako umegeuzwa utajiri na Mungu. Ukiona ndoto au maono haya matano, ulishawahi kuona kati ya haya maono matano, rafiki yangu? Mungu anazungumza kupitia ndoto na maono, na kila unachokiona ndotoni ni sauti ya Mungu halisi. Mungu wengi tunasema hatuzungumzi au hajionyeshi au tunaomba maombi hatujibiwe, lakini kila siku tunaota. Jiulize, Mungu hajibu maombi vipi na wakati kila siku unaota ndoto au unaona maono? Mungu anazungumza kupitia ndoto, na asilimia kubwa anazungumza juu ya mawazo yetu, juu ya ndoto zetu, juu ya hatima zetu, juu ya mawazo yetu, juu ya maombi yetu, juu ya matarajio yetu, hata juu ya mambo mabaya tunayoyafanya. Mungu anazungumza. Kwa ni vizuri kwa mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, uwe ni Muislamu, uwe ni Mkristo, uelewe ndoto ili umjue Mungu wa kweli, ujue anakupenda, umgeukie, umpokee Kristo, uokoke, ili mwisho wa mwisho usije ukaenda jehanamu. Sasa unapoona Mungu anaanza kuonesha ndoto hizi tano au maono haya matano, jua ameamua kukuondoa kwenye umaskini haraka sana. Ndoto ya kwanza unaona ni tajiri kwenye ulimwengu wa roho. Hata kama ulimwengu wa mwili ni maskini, lakini unapoanza kujiona kwenye ulimwengu wa roho ni tajiri, basi jua Mungu amekufanya tajiri. Soma kile kitabu cha Ufunuo kwenye ile sura ya 2 na ya 3, tunaona imeweka wazi kwamba unajiona ni maskini, lakini wewe jione ni tajiri, wewe ni tajiri katika Kristo. Kwa hiyo ukiona ni tajiri kwenye ulimwengu wa roho, Mungu alishakuandaa uje uwe mtu mkuu. Ila wenda hali unayopitia, mazingira unayopitia, watu unaowapitia au vitu ulivyowahi kufanya ndio vinakufanya maskini, lakini wewe ni tajiri. Kwa hiyo unapoamua ukafanya kitu, ukamwomba Mungu, Mungu atakuonesha karama au kipawa au ujuzi, na ukiufanyia kazi utashangaa fedha itaanza kukuzidi nguvu na kukupiga mweleka kwa wingi ule. Kitu cha pili, unajiona unaheshimiwa na rais wa nchi, au unaongea na rais wa nchi, au anakupa kitu, anakupa tuzo au zawadi. Ukiona hivyo, jua Mungu amekuinua, atakuketisha na wakuu. Ndio maana maandiko yanasema atakuketisha na wakuu. Wakuu ni watu wa dunia hii, watawala. Kwa hiyo utaweza kujua level ya nyota yako, level ya hatima yako ya maisha, ukiangalia ni watu gani Mungu anakukutanisha nao. Unashangaa wengi wako anaheshimiwa na rais, wengine wanapewa kiti na rais, wengine wanafuriwa nguo na marais, wengine hata wapo tayari kufunguliwa mlango wa gari na rais. Unashangaa rais ndiye anayekuheshimu. Ukiona hivyo, ni ile kauli inasema hivi kwamba utashangaa watumwa wamepanda farasi, alafu wafalme wanatembea kwa miguu. Ujue hata kama unajiona uko chini, basi Mungu alishakuinua zamani, alishakufanya mfalme wa wafalme zamani, yani mtu mkuu. Sio Yesu, hapana, ila mfalme wa wengine. Ina maana huwa kuna kiongozi wa viongozi wa dunia. Sizungumzii utawala wa mbinguni ambaye ni Yesu Kristo. Lakini kitu cha tatu, unaota unatabiliwa na kupakwa mafuta na nabii wa kweli. Lazima tukubali, tujue tunamhitaji Mungu, tunahitaji Roho Mtakatifu aweze kututhibitishia yupi mtumishi wa kweli au mwingine si wa kweli. Kuna mamilioni ya watumishi ambao unakuta ni wa uongo, lakini pia kuna mamilioni ya watumishi ambao ni wa kweli. Kwa hiyo ukiona unapakwa mafuta na nabii wa kweli, jua Mungu atakuinua na Mungu amekuita kwa kusudi lake. Ina maana ukiona umeitwa kwa kusudi la Mungu, ina maana wewe ni zaidi ya rais wa nchi. Unapomtumikia Mungu, ina maana Mungu yeye ni Mungu wa miungu, lakini pia unapomtumikia Mungu wa mbinguni, ina maana wewe uko juu ya watu wote wa dunia. Ina maana unapoona dunia kuanzia rais kushuka chini, wote ni watumishi wa Mungu kama wanamtumikia Mungu kwa kweli. Lakini kama wamemgeuka Mungu, ina maana wale ni watumishi wa shetani, hata kama waliumbwa na Mungu. Kwa hiyo ukijiona unamtumikia Mungu na Mungu anakupaka mafuta kupitia watumishi, au malaika, basi jua Mungu amekuinua. Tano, unapoona unakopa pesa unaokota pesa kanisani. Kuokota pesa kanisani ina maana Mungu atakupa hazina za gizani na mahali za mahali pasiri palipojificha, na chanzo cha mafanikio yako itakuwa ni kanisani. Huenda utawasaidia yatima, huenda utajitoa kwa sadaka, huenda utafanya kitu au utaomba Mungu na Mungu atafungua milango yako ya mafanikio. Lakini tano na mwisho, unaota unapewa kiti cha dhahabu. Dhahabu ni ishara ya utukufu, ni ishara ya heshima, ni ishara ya mamlaka ya kimungu. Ndio maana Yesu anakalia kiti cha dhahabu, kiti cha thamani kubwa sana. Kwa hiyo na wewe ukiona unapewa hicho kiti, ina maana umepewa uongozi kwenye ufalme wa Mungu, umepewa mamlaka kwenye ufalme wa Mungu. Kwa maana Mungu amekuinua, Mungu amekuheshimisha na Mungu amekupa kibali. Ukiona hivyo, jua kiti ni ishara ya mamlaka, kiti ni ishara ya uongozi, kiti ni ishara ya position au madaraka kwenye maisha yako. Ndoto hizi ni ndoto ambazo huenda unaona hali yako hairuhusu, kisomo ulichosoma hakiruhusu, maisha unayoyaishi, familia ulikotoka unaona hairuhusu, lakini ukizidi kupambana utainuka na kuwa nyota mkuu sana duniani. Ndio maana ukifuatilia Daudi alikuwa mchungaji, lakini akaja akajikuta ni mfalme wa Israeli nzima. Lakini tunamuona Amos, yeye alikuwa ni mtunza mikuyu na mchunga kondoo, akaja akaitwa kwenda kuwa nabii wa Israeli. Kwa hiyo na wewe usijali upo kwenye matope yapi. Unapomwamini Mungu, ukamtegemea Mungu, Mungu anaweza kufanya kitu cha kushangaza dunia hadi umuogope Mungu. Nami nakuombea sasa hivi, kuna kitu kuanzia dakika hii utakiona. Kuna muujiza sasa hivi kuanzia dakika hii unauona. Dakika hii ninapoongea, katika jina la Yesu Kristo, pokea muujiza wa kuwa mtu mkuu in Jesus name. Amen. Shalom.